Ama Bahati?
Mimi sauti yangu ukisikia kwenye hii mic unaona kama mimi nina soprano.
Please chumi. Mwah.
Ah, jamani.
Kwa kweli.
Niishie hapo. Na mtukome.
Msanii ongelesha. Do you think your wife is a good singer?
Kwani Bien anajua kuimba? Bahati anajua kuimba? Oga Obinna anajua kuimba? Bahati hajui kuimba?
Ah, Bolo.
Diana B hajui kuimba? Bien hajui kuimba? Miss Mueni is the real deal. And it didn't start now.
Milioni, sababu hata mume wangu nilimlipa.
Ah, yeye kwa Vixen kwa bank.
Ndio nilimlipa.
What my wife paid me?
Yes.
6 million.
Ai.
You guys, I'm the only video vixen that has 4 content creators, headed by
Hey. Jamani.
Unanielewa?
Wanasema hapo ikianza Mueni sijui wanasema huu ni Bahati ama ni Mueni.
Kwani Bahati tena amegeuka kama Miss Mueni kwa kweli? Bahati mimi nampenda.
Ama mna share producer ama mna share nani?
Tuna share producer. I respect Bahati. Let me start with that.
Yes. Yes.
Because Bahati ni mzazi wangu wa ndoa. Na Bahati amenimentor. Sauti nzuri, sauti nzito. That is not common in women. Women sing in sopranos and hit very high pitched notes. This woman goes as low as it can.
Hello, nice people. Welcome back to my channel. I'm Vicky Vikina, and of course, we have other online medias. And today, niko na the famous couple ambao wanachafua mtandao. Yani, if today you're not talking about Bolo na Mueni, I don't know who you're talking about. Hi guys.
Hello, hi Vicky.
How are you?
We are good.
Bolo, naendeleaje?
top of the world as usual.
Yes. Kabisa. Of course, right now we are at Miale 72. They are celebrating 8 years. What do you have to say about that?
Miale is a place of class from the beginning to the end.
Yes.
Miale celebrating 8 years is not enough. This serves as a national monument, if I might call it. It's a great place, great service. Everything about Miale is just good. The privacy, the serving of food, very fresh.
Kabisa.
Yani, hakuna kitu kizuri ambacho hakiko Miale.
True.
Miale is the place to be.
Yes.
Yani ukija hata kama gari yako, you can wash. Unaona?
Yes.
Ukila, there are private rooms.
Yeah.
Si lazima uonekane kama upo. Unanielewa?
Yeah.
So Miale is just the place to be.
Kabisa.
Yeah.
Bolo, you can add something on that?
Vikina, you know us as a brand, we belong to the top of the age.
Yes.
If you see us in Miale, get to know Miale is the best.
Kabisa.
We do not do mediocre. We do not do anything that is not serious.
Yes.
So if you see us here, it means we're in the best place, and we only do brand endorsement for the best place.
Yeah. Wow. And of course, juu ya time, acha tufike saizi msanii ambaye anawaka town ni Miss Mueni.
Ndio.
A lot of people hakutarajia Mueni unaweza imba.
Shida ni watu wanafunga masikio sana. Mi kutoka mwanzoni tangu mwanze kufanya hizi interview Vicky, nilisema kwamba mimi nilikuwa naimba kabla nimpate Bolo.
Ehe.
Unanielewa?
Yes.
People just are ignorant enough to avoid that fact that nilikuwa naimba. Unanielewa? So sasa sijatangaza msimamo mpya. It's something that I've done for the longest time.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
I stayed in the music industry professionally, not commercially, for 6 years.
Ehe. Ehe.
It's just that I'm doing the commercial bit of it right now.
Yes.
But mimi nimekuwa nikiimba.
Ehe.
Yes, kutoka utotoni.
Bolo, I asked Bahati this question.
Yeah.
Kabisa. Bolo, we saw you there. Of course, you are featured for the music video. And one question I asked Bahana, I'm also going to ask you. Do you think your wife is a good singer?
Kwani Bien anajua kuimba? Bahati anajua kuimba? Oga Obinna anajua kuimba? There is only one lady who can sing.
Who?
Nakwambia Vikina, Kenya, right now at the moment, let's not talk, let's talk international. Africa as a whole, there is only one top music artist. Her name is Miss Mueni. You guys need to watch this space. You need to watch this brand. There is no musician in Kenya, East Africa, and Africa as a whole who can beat my wife. Hands down. Hakuna mtu anaweza imba. Bahati hajui kuimba.
Ah, Bolo.
Diana B hajui kuimba. Bien hajui kuimba. Miss Mueni is the real deal. And it didn't start now. 10 years ago when I met my wife, she was already a big celebrity. The way mimi niliwaambia ni aje, now that I've married you, let's focus on the children.
Yes.
Give me a family, and then I will allow you do what you do best. But my wife loved and did this big time, way before all these names you hear. So she's the best, hands down. You've seen her hit.
Yes.
There are very few celebrities in Kenya who do music and in less than a day they've done 100,000 views. Hers was 100,000 views in less than a day.
150, please.
Yes, to be precise.
Hey.
You see?
Thank you.
24 hours in hit she was at 100, 150.
And by the way, the music video was really looking dope. It's like you put all your effort and of course money into it. Iligharimu pesa ngapi hiyo music video?
Namba moja, kabla tusema iligharimu pesa ngapi, nilisafiri na my own hairstylist. Gibson Collection for a week, my dear, for a week.
Gibson.
Tusonge kakasi kabisa. Nilikuwa na two makeup artists on set.
Damn.
Unanielewa?
Yes.
Because mmoja hangetosha kazi. Hamna kutosha gari. I hired a yacht for one week.
You're talking.
Unanielewa?
Ehe.
Alafu tulifanya drone shots. Drone shots. Did you see the drone shots?
Yeah, I saw.
Vicky, if you we will release a documentary on the music. I only work with them. Yani director aliye direct ile ngoma, Daudi Anguka, that is an Oscar select.
Wow.
Unanielewa?
Yes.
Kwa hivyo tulideal na the best, the best of the best.
Of the best. Yes.
Unaona? Tumekaa town, tumeenda kushoot katikati ya CBD on a weekday. You need to be connected enough to do that.
Wow.
Yeah.
Hey, so tuambie basi iligharimu pesa ngapi kidogo?
Milioni zilianguka pale, mamilioni, sababu hata mume wangu nilimlipa.
Kadhaa. Ah, yeye kuwa vixen pale.
Ndiyo, nilimlipa.
Unajua Jalango anasema alikuwa vixen.
Ni ukweli alikuwa vixen, lakini si vixen wa kuja kusema eti naomba kuapia kwa ngoma. Nilimpa hela. Namba moja, my husband is a brand and I believe in his brand before I believe in anybody's brand.
Wow.
Unanielewa?
Yes.
Na sikumlipa kwa sababu aliniitisha hela.
Eh.
Nilimlipa kwa sababu namba moja, lazima watu waelewe kwamba yeye analipwa, si mtu wa kuja kwenye video kuja kuchekacheka kukenua kenua.
Ah, jamani.
Meno yake lazima yatoke hivi, hela zinatoka. Unanielewa?
Yes.
Kwa hivyo nilimlipa. He's the biggest vixen around, na kumpata mi ndo manager.
Ngumu. Ah, Bolo. Cheki iliingia ngapi hivi kwa bank?
What my wife paid me?
Yes.
6 million.
Ai.
You guys don't want to believe, but let's do the math together.
Ehe. Yes.
The music video my wife produced, people have been talking, and you know Kenyans, when they like it, they like it.
Uh-huh.
When they hate it, they hate it.
Yes.
One thing that stood out was the music video.
Yeah, true.
And they said that one was expensive. My wife said it's 15 million. You guys need to do the math. Look at the vixen. I am the vixen. Mom, you know how expensive I am.
Yeah.
I am one vixen, the only vixen in Kenya that has two managers. My wife aside, because I have two managers and then there's my wife. She is the manager that comes before the managers. You see, I am the only video vixen that walks with a convoy.
Hey.
I am the only video vixen that has four content creators, headed by the one and only director, Ben, on site.
Jamani.
You see? So you can see me, my wife booking me. Na nilimwambia ni aje, family aside. This is business. It's true I love you.
It's work.
It's true you've done for me a good birthday song. But at the end of the day, I am Bolo as Bolo.
Ehe. Yes.
It's true.
If I'm going to leave my work for a whole week to Mombasa, you have to pay for the time and for the energy.
True.
Jamani.
Na lazima angefike bei. Na nilimpea rate card my manager Supen. Okay? Na manager wangu Jimmy walikaa chini na wakadiscuss, wakasema, ni sawa Mueni nakupenda, because you know Jimmy is my manager and he's also a brother to Mueni.
Ehe. Yes.
But he's my manager.
Yes. She talked to Mueni and she told Mueni, "Sis, I love you, but Bolo is Bolo. Bolo demands this rate card." And my wife has been saving for this for a whole year. Unajua unaona tu ngoma ilitoka last week.
Yes.
But people don't see that she has been planning this for a whole one year. So you guys need to do the math and need to come to a conclusion.
Wow.
We had director Daudi Anguka. You know the price that Daudi Anguka pays?
The best of the best.
Hey, do you know how much it takes for Daudi Anguka to shoot you for a whole week?
Wow.
It's extreme. It's exclusive.
Yes.
Alafu anayepinga naomba ampigie Anguka. Unanielewa?
Aulize.
Sababu tunasema mambo kwa ushahidi. We work with evidence. If you think that it's a lie, that hiyo video ikugharimu, naomba umpigie Anguka, ndo utaamka.
Wow.
And the audio, do you know how much my wife paid for the audio?
Just to record the audio.
You guys.
But you know Mueni, despite all this music video ndio imekuwa successful, iko pale nje, but hawakosi wa kuongea. Wanasema kwanza, kitu ya kwanza, huyo ni Mueni anaimba ama Bahati?
Mimi sauti yangu ukisikia kwenye hii mic unaona kama mimi nina soprano. Unanielewa?
Wanasema hapo ikianza Mueni, sijui wanasema huu ni Bahati ama ni Mueni.
Kwani Bahati tena amegeuka kama Miss Mueni kwa kweli? Bahati mimi nampenda.
Ama mnashare producer ama mnashare nani?
Tunashare producer. I respect Bahati. Let me start with that.
Yes. Yes.
Because Bahati ni mzazi wangu wa ndoa. Na Bahati amenimentor kwenye maisha ya mziki.
Yes.
Sababu way before Bahati was, it was public that we are friends with Bahati. We have been friends kutoka kitambo. Mimi napenda Bahati, napenda lengo lake la mziki, napenda hard work yake kwenye mziki. Kwa hivyo nikisema kwamba ni kilele, yani I follow up closely to his steps. Unajua unaweza kuwa kuna talent lakini hauna hard work.
Ehe. Okay.
Unanielewa?
Yes.
Ila Bahati ana zote, ana talanta na hard work.
Yeah.
Unanielewa? Kwa hivyo mimi sauti ni ya kwangu. Mimi sauti yangu unaisikia ni bass. Mimi na bass kushinda wanaume wengi sana huku. Unanielewa? Kwa hivyo naomba tuelewane kabisa kwamba sauti ni yangu.
Yes.
Unanielewa? Na ambaye anayepinga nilipie show, nije niimbe live.
Yes. Uje perform live.
Live, alafu tuongee. Tujue kama sauti ni ya kwangu ama ni ya Bahati.
Haya. Number 2. Kwa wale ambao wanatusi wanasema sasa kama saizi kila mtu anaweza imba, mnaharibu music industry. Sijui kama umeona, of course people wamekusifia, but there are those ones who will just yap around and talk shit about the music video. What do you have to say about that?
Uchungu huo. Hamna kitu cha kusema, ni uchungu tu. Ndugu yangu, sauti ya kusikika inajua kusikika.
Wow.
Muziki umeingia town. Umeona challenge yote inafanya? Lakini muziki uko town. Umeona challenge?
Uko town?
Umeona?
Kweli?
Bila effortless marketing. Na umeingia. Unadhani Wakenya ni wajinga? Wakenya si wajinga kwamba waka recognize talent na kitu kizuri.
Yes. Ehe.
Toni Braxton in live in a place in a yard.
Hey.
Yaani Toni Braxton akinisikia ananiambia vipi dada, tuko pamoja. Sauti nzuri, sauti nzito. That is not common in women. Women sing in sopranos and hit very high pitched notes. This woman goes as low as it can.
Yes.
Unanielewa?
Ehe.
Yaani pale chini unaongeza bass, unatoa uzito. Sauti kama hizo hata ukiangalia kwa in the history of music, those voices were recognized.
Yes.
Hata Matete mwenye alishinda Tusker Project Fame ya mwisho, sauti yake ilikuwa vipi?
Yeah, Ruth. Yeah. Ilikuwa best.
Sauti hii si sauti ambayo unaisikia kuchako.
Yeah.
Ni sauti unique. Na sitaki mtu kuniambia, najua.
And Vicky, wait, wait. Let me tell you one thing.
Yes, Bolo. Ehe.
The truth, the end justifies the means. Kuna msanii mgani Kenya unamjua? Let's talk about the big artist.
Yes.
Mwenye ametoa ngoma yake ya kwanza and within 3 days she has been booked for a show. She's being booked for appearances back to back.
Wow.
It does not happen. It's not normal in our country. Mueni alitoa ngoma yake ya kwanza 4 days ago and today we are here. You've seen her performing, right?
Yeah, I've seen her perform there at Miale.
Okay? She was not only paid for performance, she was paid for appearance. You see? Alilipwa kando. Juu manager wacheki. Rate card ni rate card.
Red card lazima ipo.
Lipia appearance kando na ulipie ngoma kando.
Yes.
Ushaelewa?
Yes.
Kuna mwingine pale anaitwa Jimmy. Kuna manager wenye wako serious na kazi. They know why they're being paid.
Wow.
So today she was paid for both. It rarely happens. You know the big artist. Ni mgani ametoa ngoma hivi?
Yes.
Achana na ngoma ya kwanza. Ametoa ngoma na 3-4 days they are booked, they are performing and they are showing up appearance. And this is your only performance.
Hey,
Kuna zingine zenye ziko kwa line, ziko hivi zimepangana. Every weekend people are performing.
zinakuja.
There's the one song.
Ah, Mueni.
She's busy.
Unaona hiyo siku asubuhi babe, waambie the day previously is when I opened the channel, you know.
Ehe. Yes.
Nilikuwa na one subscriber.
Yes.
Unanielewa? Kwa sasa hivi we are headed to 20K.
Yeah, I've seen it on YouTube.
Umeona?
Yeah.
That is great success. Ni kumaanisha Wakenya wanakukubali.
Good job. Yes.
Kazi mzuri. Kenyans are the most difficult people to impress.
Wow.
They are. But unaona nimewa impress? Unaona mziki unavyosonga? Yaani nawapenda Wakenya na hela zangu.
Inasonga? Ah, jamani.
Labda tuulize swali. Kwanza mimi mwenyewe nimependa kazi yenu na hata nimecomment sana nikasema mnasumbuana, mmekuja kwa kasi sana. Labda vile mmeanza content yenu na pamoja na muziki na mnafanya vitu ziko mature sana sana sana. Tutegemee utarudisha Bolo high heel.
High heel. Mume wangu anapiga. Hizo amepiga watu ndo wanaanza kuvaa kweli? Mume wangu ashavaa, kuna man heels.
Kuna zile Diana anarudishanga Bahati kabisa.
Ah, hizo mume wangu hawezi ndugu yangu. Hizo hawezi. Anavaa heels za kiume. Unanielewa? Zipo, nitawaonesha kama mjui na ziko pale Bespoke City, naomba mkaribie mnunue.
Kabisa.
A quick one. Bolo, you've just said that your wife is the only talented musician currently in Kenya. Na ukasema Bahati kidogo na Diana hajui kuimba, hawezi kucompare na yeye.
And ametoa muziki pale kidogo, and being your friend, I'm sure you have got something to say about it. Alikuwa criticize sana about that song ambayo inaitwa Seti. What will you have to say about that?
To me, Set is a good song. Bahati has been in the industry for over 10 years. Now, experience is experience, and the end justifies the means. But not just become the biggest musician in Kenya and international. It means he's experienced, he's well versed in the industry. Now, kama 10 years experience ya Bahati inamwonyesha ni aje, piga vitu zako na uonyeshe watu whatever to show. That's him. And that's what he has learned in the industry. The same way with me. Wacha nikuulize Martin, swali ni moja, fundi ni wangapi Afrika?
Moja.
Fundi ni moja, and I've been in this industry for a decade.
Mmoja.
It means that whatever I do, other fashion designers must follow. Why? Because I'm the biggest.
Yeah.
I know what I'm doing. I've seen it all. I've done it all. I've grown through the phases. Phase 1, phase 2, phase 3. And if my face now shows me that I need to do unique things, it's because I've grown to that level. And right now I'm at the level where it has to be international or no level at all. So tuheshimu Bahati, if that's what he feels, his experience showed him to do, we will respect that.
Kabisa.
Actually, he talked to there is a Pastor T of which namrespect sana. Alikuja out aka criticize hiyo ngoma sana kidogo, akasema it's not good for the coming generation. And Bahati came out angrily and he said, okay, he talked about it, akasema it's not right for him to come out and maybe tell him such kind of things. You as friends of Bahati, maybe tell us, was it right for him to come out and maybe kusema na Pasi?
Mi nakwambia kitu kimoja, salvation is personal. Unanielewa? Ila kwenye salvation usilazimishwe. Kwenye salvation na wokovu, relationship ya Mungu na mtu ni ya Mungu, ya mtu na Mungu.
Yeah.
Unanielewa? Nobody has the right to judge. Judge not or you will be judged. There is a biggest song ya Nicki Minaj inaitwa Anaconda. Kwenye hawajaona yale makalio ndo wakakuja kuyasema ya Bahati, makalio tu moja. Makalio moja wanaongelea na ya Anaconda, makalio yamepangwa kwenye video nzima inatoka kutoka huku mpaka huku. Kwa kweli, nyimbo moja makalio tu moja ya Bahati ndio imeleta shida.
Yes.
Mimi for me what I would say, si eti kwa sababu mimi ati maadili zangu liko chini. Kwani ngoma ya Bahati iko YouTube, ya Nicki Minaj iko YouTube?
Iko.
Iko. Kwa hivyo ya Nicki Minaj iharibu watoto, ya Bahati ndio inaharibu watoto. Watu wakome kabisa.
Kabisa. Now, as we are finishing up, Mueni, good job on Usanii. As you're finishing up, which collab would you love to really have? Maybe with an artist here in Kenya, ama pengine even out of the country.
Iyanii.
Ah, really?
Iyanii.
Have you talked to him? Have you him?
He is my friend. Sijaongea na yeye. Lakini he's one guy that is underrated in this country. Iyanii is one of the biggest artists we have. He is good. Mwah, I love Iyanii.
So you'd love that collab.
Bahati.
Ah, Baha mwenyewe.
Umenielewa?
Ehe.
Iyanii, Bahati. Hao ni watu wenye I can do a collaboration with them. They work hard.
Hata Diana B rapper.
Diana B on this. Ule ni rapper. Ule dada akishika marapa karanga.
Yes. Ehe.
Eh?
Yes.
Ako sawa.
Aya basi Bolo, ni birthday na mmesema ni hii the whole month. Dada amefanya kitu ambacho unapenda already.
Dada bibi yangu.
Ehe.
Ha, bibi yangu. I've said this. I'm still going to repeat this. My wife is a superwoman, and everything she touches turns to gold. That's the way she found me. That's the way she touched me. And I'm gold. I'm pure gold. So, what you guys need to know, Vikina Mona birthday leo.
Yes.
This is just the first one. At Miale here, as we were so busy celebrating 8 years of Miale, as we were busy rebranding Miale, we were also celebrating Bolo Bespoke's first birthday party.
Wow.
So we are going to be doing this every weekend. My manager Supen and Jimmy is on it. We are booked every weekend, and we have planned birthday for Bolo every weekend. Remember, we are celebrating for all the October babies. Me as Bolo, I decided and I made it a point that no October baby will be left uncelebrated. And I said that I'm going to celebrate all the October babies. All their birthdays, I will celebrate for them.
Wow.
So they feel appreciated.
Wow.
Okay?
Yes.
So today was good. I love everything. I love you, my woman. Please chew me. Mwah.
Ah, jamani.
Kwa kweli.
Niishie hapo.
Msanii, ongelesha.